Ambacho kinaendelea, tunasikia klabu ya Simba kuna hatihati ya kumpoteza golikipa Brazil, na hapa kuna sintofahamu kubwa kwamba Simba muda mchache anaweza katangaza golikipa mwingine. Kama ni kweli, nataka uniambie kwa muda kuelekea maandalizi ya klabu ambayo inataka kuwa bingwa wa Afrika, kurudisha makombe ya ndani, mtarudi kwa kwenye ubora wenu kupata golikipa haraka muda huu?
Hey, why not? Timu Simba ni timu kubwa na ina watu ambao wana weledi mkubwa, lakini very good enough tuna chief of scouting katika eneo hilo, lakini pia kama nilivyokuambia leo asubuhi hapa tunaongea pale, nikakwambia bwana bosi amesafiri jana kuelekea Uturuki, na wao muda huu anafanya kikao na wachezaji pale mjini Ankara, hotel ambao wamefikia kuzungumza wachezaji na benchi la ufundi, kwanza kuona na kuongea nao kuhusiana na program ambazo mwalimu au benchi la ufundi wamezielekeza kwa wachezaji zimekliki kwa namna gani. Pili ni kuzungumza tathmini na mipango iliyopo ya management na kikosi kwa jumla cha Simba kuelekea msimu ujao. Na kama mnavyosikia kumekuwa na sintofahamu kwa golikipa wetu ambaye imesemekana ana maumivu ya nyama ya paja. Soon leo saa 2 usiku Simba Sports Club wanatolea statement hiyo kuhusiana na golikipa mpya kama atakuja au la, lakini so far mpaka dakika hii tunasubiria uongozi wa Simba uweze kuzungumzia juu ya swala la Luis Jefferson kama shida yake itachukua muda mrefu au mfupi, lakini medical imezungumzia kwamba kutokana na tatizo ambalo analo la nyama za paja inaweza kumchukua miezi 2 mpaka 3 kurudi uwanjani. Kwa hiyo kama hilo imetokea, uongozi utakuja na jibu sahihi leo siku saa 2.
Kuna mazonge yanazungumza kuhusiana na golikipa Luis Jefferson. Wapo naamini pia kanuni za ligi zilikuwa zimfeve, hazimpi feva kwenda kutumika kwenye ligi yetu. Ikiwa inasemekana nchi yetu kanuni zilikuwa za msimu uliopita kwa zinadai kwamba golikipa anatakiwa timu yake ya taifa daraja la kwanza, daraja la pili, la tatu, sio daraja la nne kama ambavyo Luis Jefferson anasema hivyo. Leo tunaambiwa alikuwa na majeraha. Inasemekana pia ndani ya kambi ya Simba Uturuki walikuwa wanavutana kuhusu ubora wa huyu golikipa wakiamini kwamba hakuwa na viwango vya kuitosheleza klabu ya Simba kimataifa. Lipi la kweli imo?
Kwanza unavyozungumzia kuhusiana na qualification za mchezaji kama Jefferson Luiz kucheza ligi ya kwetu NBC Premier League, huo ni uongo kwa sababu Gomes Barroso, Bruno Gomes Barroso mmemwona acheza ligi ya wapi kabla hajaja hapa Tanzania? Lakini msimu uliopita amecheza hapo, amecheza akiwa na Singida Fountain Gate ambao saizi ilikuwa Singida Big Stars ambao saizi ndio
Hivyo hivyo.
Singida Big Stars saizi ndio Singida Fountain Gate, au sio?
Mzigo ufike, mzigo ufike.
Kwanza meza kwa meza kwa
Bruno Gomes Barroso alicheza, unaona vizuri?
Asante mama mtumishi. Do, au la kwake.
Alikuwa amecheza ligi gani?
Tukusikiza wewe.
Haya.
nchini Brazil. Jefferson
Yeah, sio Jefferson, namzungumzia Bruno Gomes Barroso ambaye amecheza msimu uliopita Singida Big Stars.
Gomez.
Mbona amecheza Singida Big Stars na ligi hii ya Tanzania? Hizo kanuni zilikuwa zipo.
Point yako nini labda?
Huko alikotoka Brazil amecheza ligi gani? Bruno Gomes Barroso ametokea ligi ya mtaani kule Chandimu. Then akachukuliwa na Singida Big Stars hapa Tanzania. Mbona ameingia moja kwa moja kucheza? Bro, hizo ni propaganda by the way, zinaitwa ni propaganda za vijio vya kahawa kwamba eti kuna kanuni zinasema kwamba lazima acheze timu ya taifa. Sio kweli. Bruno Gomes sio kuna hata timu ya taifa. Kuna Brazil wale watatu wanne, kuna ni Barroso na nani mwingine?
Cruz.
Toni Kroos. Nani mwingine?
Shaba kutosha tu.
Yeah, kwa wale wote walikuwa hawafahamiki kwanza kuna ramani ya timu ya taifa ya Brazil. Kama kuna watu wa Tanzania wanaitwa. La umetoka na soka la mtaani wakachukuliwa wakawa scouted wakachukuliwa hapa Tanzania wakacheza Singida Big Stars. Unazuri. Leo kwa sababu tumemsabiri Jefferson Luiz kutoka Brazil wanatuletea propaganda. Simba hii ni kubwa brother. Kwa taarifa yako, Simba hii ni kubwa. Kama mchezaji sisi tunamhitaji, atacheza regardless iko Simba Sports Club. Unaona nzuri? Huo ndio kweli.
Kuna mmoja na kuacha nalo hapa. Ali ananiambia hapa tunaitwa kule.
Ni utopolo hiyo.
Wanasema kwamba Simba nafasi zote mmefanya sajili zinazoonekana zina tija.
Achana naye hadi ni utopolo.
Lakini inaonekana Simba upande wa kushoto Shabalala kama hamjautizama kwa jicho la tatu. Mwenda amehamishwa eneo kupelekwa kwenye nafasi ile ambayo kiasili inaonekana sio eneo lake la kazi. Kwako unasemaje hii?
Hapana, mpaka dakika hii tunao wachezaji wengi ambao wanahudumu katika kila idara ya eneo la Simba Sports Club. Kuna wachezaji wa ndani na tuna wachezaji wa nje, maana yake wa kimataifa. Ni kwa maana kwamba ilikuwa ndio ripoti ya Mwalimu Robertinho ambaye alisema kwamba kila idara ya eneo la kiungo lazima kuwepo kuna wachezaji wa ndani. Unaona vizuri? Wachezaji wa ndani wapo na wachezaji wa nje pia wapo ambao wanahudumu kila eneo moja ya Simba. Kuna zaidi ya wachezaji watatu, angalia kuanzia namba 2, namba 1 mpaka namba 11 kwa wachezaji zaidi ya wawili ambao wanahudumu eneo hilo, na ndio ilikuwa ripoti ya Robertinho Vieira kuelekea kwenye management ya Simba.
Naona Simba bado mnapata jinamizi la Manula linawaandama. Kipa alochukuliwa tumeambiwa amepata injury ambayo atakaa nje kwa miezi mitatu. Simba ameamua kufuta jina lake na kutafuta kipa mwingine. Taarifa hizi kama mkiwa mashabiki kuelekea Simba Day mmezipokeaje?
Bado taarifa mimi sijazipata. Tulikuwa hapa kwenye sherehe lakini bado sijajua kama viongozi tayari wameniposti hilo.
Lakini ndio story ambazo zipo kwenye mitandaoni.
Bado mpaka mimi stori za kwenye mtandao waga sinaga uhakika nazo. Nasubiria peji za Simba, peji za semaji, nikiona ndio hivyo, lakini sasa siwezi kutoa majibu ya golikipa wakati bado sijaona uongozi haujaposti.
Ikitokea wamepost, unaweza kuzungumza.
Simba ni timu kubwa, hilo sio shida sana. Wakipiga thank you jua kuna mtu. Ikitokea jua kuna mtu.
Tuzungumzie kuhusiana na jezi namba 20 ya Jonas Gerard Mkude ambaye ameenda kupewa ya Che Malone. Unadhani ni muda sahihi ya jezi hiyo kupewa?
Ni muda sahihi kwa sababu alikuwa anasubiriwa na msubiriwaji ndio huyo Che Malone.
Unaona jezi inaenda kumvaa?
Inamvaa fresh. Katoka timu ya vijana.
Lakini umemwona mwamba Konkon amekatambulishwa Jangwani.
Wale wanaokota. Wale wanaokota watasubiri sana mwaka huu.
Wanaokota.
Wale wachezaji wote walioachwa.
Mfungaji bora namba 2 ligi ya Ghana.
Sio sababu. Yule injury babu. Yule injury angeachwa yule injury, mimi ndo nakupa za ndani sasa.
Ya.
Za ndani kabisa. Yule injury utaniambia ngoja ligi ianze.
Sababu hata wanasema Ngoma pia injury.
Sio injury. Wanajihami, wanajihami. Wanapotezea. Wanajihami ni maneno ya mkosaji.
Wanasema kwamba mnataka kumtambulisha Yanga wanataka kumtambulisha Barbara kama CEO wao ili kuua story yenu ya wiki ya Mwanasimba tarehe 6. Nyinyi mkiwa mnaenda Benjamin Mkapa mtakutana na story ya Barbara kwa CEO mpya wa klabu ya Yanga. Ikiwa hivi unafikiri tamasha lenu litapoa kidogo?
Tamasha la Simba Day haliwezi kuuliwa na CEO hata siku moja. Hizo ni propaganda tu. Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa na mashabiki sisi wa Simba. Sasa yule sio anaenda kucheza namba ngapi? Alikuwa mchezaji wetu. Kisa
Alikuwa CEO wenu.
alipewa thank you.
Sawa, lakini ushawishi wake na anaonekana kuna namna ambavyo story ataiumbisha kidogo ya Simba Day.
Haiwezi kuiumbisha, haiwezi kuiumbisha.
Kaka.
Angekuwa mchezaji tuliyemsajili kama Konde Boy, halafu tena atambulishwe siku ile wakati tunategemea kwenda kuona manjonjo yake, hapo Simba Day ingeyumba. Lakini sio, hawezi kuyumbisha timu.
Kwani nyinyi kibegi kile taratibu, kile kibegi nyinyi kilikuwa kiongozi wenu?
Hata atambulishwe leo.
Kibegi kilikuwa mchezaji wa timu yenu?
Kibegi
Kibegi mlichokuwa Kilimanjaro kilikuwa mchezaji wa kiongozi kile?
kile ndio kimeua kila kitu.
Sasa kama kibegi kiliua story, kwa nini Barbara ishindikana kuua story yenu? Kibegi na Barbara serious mjomba.
Kibegi kiwezi kukilinganisha na Babla.
Sasa Barbara ni mdogo ni mkubwa?
Kibegi habari ya dunia, sio habari ya taifa.
Sio Barbara leo muondoa Manara Simba, sio story kubwa hiyo kitambulishwa.
Hiyo habari ya sio story kubwa. Sio story kubwa hiyo.
Mjomba unatenda dhambi mchana huu.
Sio story kubwa.
Haya, mniambie mfano Barbara yuko na Manara pale itakuwaje? Maana hao walikuwa machui na paka Simba.
Hapo hao wanaenda kuvuruga tu. Ni wavurugaji. Wanaenda kuvuruga.
Au mnatuma kazi?
So umeona kama Manara saizi anafanya nini sasa? Sikaenda kuvuruga saizi yuko mtaani tu. Na Babla siku mbili, wiki mbili, mwezi mmoja naye anavuruga anakuwa mtaani.
Au sio? Nataka uniambie cha mwisho kabisa, ni usajili gani ambao umekupendeza kwenye ndani ya kikosi chako cha Simba? Umesema tumefanya mengi lakini huyu mwamba huyu maji atatamma.
Simba wamesajili. Usajili yote upo clear.
Sasa Nixon bana na kitambi yule.
Nani?
Nixon anaonekana na kitambi.
Utaona bara yake.
Kweli?
Utaona bara lake.
Kweli kaka?
Tukutane Tanga.
Au sio?
Tukutane Tanga.
Asante sana.
Nitakuwepo.
Utakuwepo, tutaonana naamini.
Nitakuwepo. Hapo hapo.
Haina noma.
Oh.